Moja ya kazi ya mradi wa FOLUR ni kuhakikisha wanarejesha mandhari ya misitu yetu, na leo FOLUR wanatembelea Mto wa Pwani, vile vile Tumbatu Jongowe, huku ni sehemu za mikoko, kwenda kuangalia ni jinsi gani wanarejesha haiba za mikoko yetu, vile vile kuzuia mabadiliko ya tabia nchi, vile vile kuleta athari nyingi ambazo zinasababisha na kutokuwepo kwa mikoko katika maeneo hayo. Sisi Kilimo TV lengo letu sisi ni kukuhabarisha wewe kuhusiana na kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo.
Misitu yetu ni uhai wetu, twatunza kima, twapenda
Naitwa Miza Suleiman Khamis. Ni mratibu wa mradi huu wa FOLUR hapa katika Zanzibar Landscape. Leo katika majumuisho ya kuendelea na kazi zetu za mradi wa FOLUR pamoja na wataalamu kutoka IUCN, tumekwenda kuwatembelea, tumekwenda kwanza katika shehia ya Mto wa Pwani. Tukaona wale jamii ambayo ilijikusanya pamoja kufanya katika ile mambo ya nasari ya mikoko, kwa sababu moja katika mradi tuliotizama tulikuwa tuna baseline kule, tulifanya utafiti, zile tafiti zimekuja na result zake, tukaona maeneo gani ambayo yamekuwa misitu yamekuwa yameharibika kama hekta 5,000 na ambazo zimeharibika, na mojawapo katika zile shehia ambazo zimo ndani ya mradi, zile 24 ziko katika mradi. Kwa hiyo leo tumetembelea pale Mto wa Pwani tukaona na tukazungumza na jamii, wale ambao wanaurejeshea wenyewe wamejipanga kwa pamoja na kurejeshea yale maeneo yaliyoharibika, lakini wale effort zao tumeziona pale kwenye mikoko, wanafanya nasari ya mikoko alafu wanarejeshea yale maeneo yaliyokuwa yameharibika. Sasa pale mradi itaingilia zaidi katika kuwaendeleza ile jamii ili kuweza kurejeshea yale maeneo.
Kwa majina naitwa Suleiman Hamisi Suleiman, ni mkazi wa shehia ya Jongowe. Sisi mradi umekuja kutukuta tayari tumeshaanza process ya kurejeshea mikoko. Kwa hiyo mradi umekuja kwa wakati mwafaka, na kunufika kwetu ni kwamba tutapata utaalamu kwa namna gani ya kuipanda hiyo mikoko katika maeneo husika, kwa sababu mikoko sisi tunaipanda kinyume na pengine mategemeo ya wataalamu. Sisi tunapanda tu bila ya elimu. Kwa hiyo kufika kwa wataalamu na kutueleza mradi huo, tuna matumaini ya kunufaika sana juu ya mradi huo.
Kama tunavyoangalia, kuna maeneo tayari yameshaharibika katika mfumo wa ekolojia katika eneo hili la Mto wa Pwani. Kwa hiyo lengo la IUCN tulifanya tathmini kupitia ROM na tukagundua kati ya maeneo ambayo yameharibiwa ni pamoja na hapa. Kwa hiyo lengo lingine ni kujaribu kurejesha maeneo haya. Kwa bahati nzuri kuna kikundi ambacho tayari kilikuwa kinashughulika na swala zima la urejeshaji. Kwa hiyo IUCN kwa kufanya kazi kwa kushirikiana pamoja na hichi kikundi, lakini na idara ya misitu ya Zanzibar pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii Tanzania, tutafanya kazi kwa pamoja ili kulirejesha ili eneo.
Jina Semeni Dadi Haji kutoka Sheria ya Mto wa Pwani, kikundi cha hifadhi ya mazingira. Nimezungumza kuwa hapa leo nimefurahi kwanza kuja kutuona mambo yetu tunayoyafanya, lakini tunaomba kwa jambo la mwanzo kwanza mtusaidie, mtupe elimu na vitendea kazi.
Mtazamaji wa Kilimo TV, FOLUR kwa siku ya leo wamehitimisha zile sehemu mbili ambazo walizikusudia, na hapa tunatoka Jongowe kurudi mjini. Tumepata kuona ni jinsi gani wananchi hawa wamefarijika na ujio huu kwa siku ya leo. Vile vile umepata kumsikia mshirika kutoka shirika la IUCN, vile vile mratibu wa FOLUR kwa hapa Zanzibar na wananchi wenyewe ambao ni wanufaika kwa maeneo haya mawili. Sisi Kilimo TV lengo letu ni kukuhabarisha wewe kuhusiana na kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo, na imani yetu kwa siku ya leo umejifunza mengi. Shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha Musdalfat Ahmed. Mimi Sabra Salum Haris, Kilimo TV, ukombozi kwa mkulima.
Misitu yetu fahari ya taifa, ndani yake kuna roho ya Afrika.